Mama Ngoi, mlevi anatembea kama scout. Yaani anaenda tu hivi vizuri tu. Kuna watu hawajaona walevi. Mimi walevi wa kwetu huwa naona mlevi hata anatembea hivi, alafu anarudi nyuma hata zaidi. Anaweza akaenda mbili alafu anarudi nyuma tatu. Ama anaelekea hivi lakini unaona mara mingi anaenda hivi. Hata unakosa kama ana balance. Mshaona kitu kama hicho? Sasa ndio maana nauliza kama Scott unasema mpaka karibu niseme walevi wa huku. Asante. Walevi hawana mpango. By the way, mlevi anaweza kuwa peke yake barabarani na anguke, anaweza kuwa peke yake barabarani na apigwe na pikipiki. Barabara ni kubwa lakini hana balance. Mnanielewa? Kwa hivyo sasa Isaya anapozungumzia kuhusu mwisho, yeye anajaribu kuleta mifano ambayo tunaweza tukaelewa. Nani ashaiona machela? Machela ni ile machela ambayo inatumika kwa Biblia, sio hata ile ya kubeba mgonjwa ikimpeleka hospitali. Kuna kinini fulani huwa kinapeleka watu mochari. Ushaikuwa kwa hospitali mtu akufe alafu sijui awekwa kwa hiyo inakaa kigari. Huyu inapita inatoa sauti mingi sana. Ama sijui za huku lakini inatoa alafu inaenda ni kama taya zake. Of course hata taya za hizi nini inaenda ikijitani yenyewe, inaenda Sasa wengi mkiwa kwa hospitali especially akiwa 1 kama kwa 1 6 ama 1 5 anaanza kusema wa, mnaanza kujua naona. Kwa hivyo sasa nani anapojaribu kusema, Isaya anajaribu kuleta mifano ambayo tunaelewa. Bado anazungumzia mwisho mmoja. Anasema kwamba dunia mzio, na kwanza Isaya anaenda ahead kutuambia ni nini kinachofanya dunia ipasuke, nini kinachofanya dunia ivunjike, na nini kinachofanya dunia iwayawaye kama machela. Bwana Yesu asifiwe. Wapenzi, dunia itaanguka na wala haitasimama tena. Huo ndio mwisho. Lakini sasa ndio swali niko nalo. Katika kipindi cha lala salama, ni nini kinachotendeka na Wakristo tuna jukumu gani? Hebu kwanza nianzie na kuuliza. Tunaamini kwamba hii dunia inaweza ikaisha, na kama wewe uamini si makosa. Sema tu tuelewe mbona uamini na pia tusaidiane. Nani anaamini dunia inaweza ikaisha? Maana yake kuna marafiki wengine nishazungumza nao akaniambia dunia itaishaje sasa? Dunia itaishaje? Yeye haelewi itaishaje. Unajua ni wasomi. Ananiambia last time tulikuwa watu wangapi? Last census tulikuwa sijui Kenya tumefika, Kenya sasa tuko 50 million. Umenipata? Umenipata? The last census tulikuwa 40 million, sijui 40 what, lakini tulikuwa 40 million. Na tukianza kurudi nini utapata population inaenda ikiongezeka. Sasa watu wanakufa lakini wanazaliwa zaidi zaidi. Sasa dunia itaishaje? Watu wenye wanakufa na wenye wanazaliwa ndio wengi. Anakuambia technology. Babu zetu walikuwa wanatembea kwa miguu. Tukakuja kuja kwa baiskeli. Sasa hizi tuko na pikipiki, mandege. Si kuna technology. Sasa hizi niko hapa naweza kuzungumza na mtu ako US. Kwa maybe hata ni video call. Sasa unamaanisha nini? Sijui kama mnanielewa chenye najaribu kusema. Yeye anajaribu kuangalia dunia, anakosa dunia itaishaje? Dunia itafanya nini? Itaishaje? Kwa hivyo sijui kama kunaye pia anaweza kuwa na wazo kama hilo, ndio tukaweze kuulizana Isaya anamaanisha nini? Ezekieli anamaanisha nini? Bwana Yesu asifiwe. Wapenzi, sio hilo pekee. Kuna wengine nao pia wamezungumzia kuhusu mwisho wa dunia. Hebu tuangalie mwingine, ndio sasa tuangalie katika kipindi hiki, tuangalie kitu. Tumesoma, angalia. Kuna msingi fulani tunafuata hapa, sijui kama mmejua. Tumesoma manabii wawili, Ezekieli na Isaia. Sasa nataka tuende kwa mtume mmoja na hata Yesu tusikize akisema nini, ndio sasa tuangalie ni nini kinachofanyika. Katika mitume kuna Petro wa pili 3, hata tuanzie mstari wa kwanza mpaka 9. Second Peter. Hebu sikiza. Na mbona tumesoma mitume na nia alafu tukakuja hapa. Mafungu ni mengi katika Agano la Kale, lakini nimechukua tu machache. Maana yake Biblia inasema hivi katika kitabu, kabla ufike pale, Ama sawa, soma kitabu cha Waefeso. Shikilia tu hapo ambapo uko. Waefeso 2:20. Na pia niweze kuweka msingi mwingine. Tutarudi kwa Isaya, lakini wacha tusome tu.
Waefeso 2:20 nasema, juu ya msingi ya mitume, manabii,
Mmejengwa na Yesu Kristo
naye Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni.
ndiye. Asante, barikiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Sikiza vile Biblia inasema, tumejengwa juu ya mitume na manabii, na Yesu Kristo akiwa jiwe kuu la pembeni.
Pembeni.
Kwa hivyo tunauliza manabii, mnasema nini kuhusu mwisho? Tukachukua tu mifano ya manabii wawili, watu wanakubaliana kuna mwisho unakuja na kuna jambo mbaya linafanya nini? Linakuja. Tunataka kuuliza Petro sasa, tumemaliza manabii, mfano tu wawili, tuulize Petro, wewe kama mtume unajua kwamba kuna wakati wa mwisho? Alafu sasa tukuje kwa Yesu Kristo akiwa jiwe kuu la pembeni.
Pembeni.
Si niwaonyeshe kitu kizuri pia. Kwa mfano, sisi kama Wakristo tunaamini kuna Mungu mmoja aliye Baba. Huyo Mungu mmoja ana Yesu Kristo ambaye ni mwanawe, na wote wawili wana Roho mmoja ambaye ni Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Tunafaa ikiwa mtu atakuja aseme Mungu ni mmoja, Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho, ambao ni watatu, ambao au ndio Mungu, inafaa basi huyo mtu atuonyeshe mitume wakisema hivyo, manabii wakiamini hivyo, Yesu Kristo akikiri hivyo, mitume, manabii na Yesu Kristo.
Yesu Kristo.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Tunazungumzia Sabato. Sabato tuulizane ni siku gani? Waislamu labda waseme ni Ijumaa. Watuonyeshe, kwa sababu Waislamu wana manabii 124,000. Sijui mbona nimediverse, lakini tu ni muhimu. Waislamu wana manabii 1024. 1024 ama 10, 100,000. Lakini kubwa. Waislamu wana manabii hao. Lakini katika Qur'ani yao, na unishike vizuri, hatujaingia kwa Qur'ani saizi hapa sijabeba. Katika Qur'ani yao wakiwa na Waislamu wakiwa na manabii 124,000 wenye wameandikwa kwa Qur'ani kwa majina ni 25. Na wanaanzia Ibrahimu ni nabii, wao wanaamini nabii Ibrahimu. Hawamuiti Abraham, wanamuita Ibrahimu, Nuhu na wote. Lakini pia jambo ambalo hawatakubali ni kwamba katika manabii hawa hata Yesu hawamuiti mwana wa Mungu, anamuita Nabii Isa bin Maryam. Kwa hiyo manabii 25, Yesu Kristo pekee ndiye anaitwa nabii mtakatifu. Ama ndiye pekee mwenye hajaitenda dhambi. Sijui kama mnanielewa chenye nasema. Kwa hivyo sasa Waislamu ikiwa na wao watataka kusema Ijumaa ndio siku ya kuabudu, inafaa watuonyeshe manabii wao wakienda kanisani siku ya Ijumaa, watuonyeshe mitume wao wakienda kanisani siku ya Ijumaa, na watuonyeshe Yesu Kristo akienda kanisani siku ya Ijumaa. Lakini Korani yao ikaona thibitisho zaidi ya thibitisho 7 kwamba Sabato ni Jumamosi na ni siku ya mapumziko. Korani yao tu. Hiyo iko topic. Najaribu tu kuleta ambacho nacholeta. Haya, kuna dini zingine ambazo labda haziko Kenya, lakini acha tuzungumzie zile ambazo ziko karibu na sisi. Ikiwa basi, samahani kwamba ikiwa naweza nikakukwaza hilo si lengo langu ama si nini. Wakristo nao, maana yake Wakristo wapo wanaotunza Jumamosi na wale wanaotunza Jumapili. Ikiwa kweli jambo wanalofunza ni kweli, ingekuwa muhimu sana wao pia wao watoe thibitisho katika Biblia kwamba Yeremia, Ezekieli na manabii wengine walikuwa wakienda kanisani siku ya Jumapili. Mitume baada labda ya Yesu kufufuka walienda kanisani siku ya Jumapili, na Yesu Kristo alikuwa akienda kanisani siku gani? Mtu yeyote ambaye anaweza akatoa thibitisho kwa mitume, manabii na Yesu Kristo, unaweza hata wewe ukajihisi huru kuamini hicho ni kweli. Manake tumejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii na Yesu Kristo akiwa jiwe kuu la pembeni.
Pembeni.
Ukweli wowote ule, sio lazima Sabato, si lazima jambo lolote, ikiwa kwa hakika ni la kweli, wacha tuone manabii wakifanya, Yesu Kristo akifanya na hata mitume. Hiyo msingi inaeleweka. Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Unajua mimi naomba Mungu kwamba nisiende haraka, afadhali tusome kitu kidogo kikaeleweke badala ya kusoma vitu mingi visieleweke. Sasa tulikuwa katika Petro wa pili 3 mstari wake wa kwanza mpaka 9. Anza msomaji.
Wapenzi, waraka huu ndio wa pili ninawaandikia
Nini?
ninyi. Katika zote mbili naziamsha nia zenu safi kwa kuwakumbusha,
Nini?
mpate kuyakumbuka yale maneno yaliyonenwa zamani na manabii watakatifu na ile amri ya Bwana Mwokozi iliyoletwa na mitume wenu.
Na nani? Okay. Unasikia vile Petro anakuja? Wapenzi, huu ni waraka wa pili. It's the second letter I'm writing unto you. Na ninawaandikia niwaamshe nia zenu. Niwakumbushe mambo ambayo yalinenwa na
Watakatifu, watakatifu.
manabii wa na pia Bwana wetu akayasema na mitume mwingine wanafanya nini? Wanayafunza. Mnaona wanakubaliana? Hata kabla tuendelee, mnaona wanakubaliana? Yeye hasemi kwamba ameleta kitu chake. Na hebu niwaonyeshe. Wapenzi, wakati huu na nishikike vizuri, maanake nasema na siombi, labda sitaomba msamaha ninachojaribu kusema. Ukweli wa mambo ni kwamba kama mwaka uliopita kulikuwa na njaa, mwaka huu kutakuwa na njaa zaidi. Sisemi, I'm not a prophet of doom, mimi hata yani ninachojaribu kusema ni kwamba hatutarajii dunia kuwa afadhali tena. Dunia inaenda ikiharibika. Kwa hivyo kama ushailala njaa mwaka uliopita, kuwa tayari mwaka huu utalala mara mbili. Najua sidi unielewi. Na unasoma sasa ukue accountant wa nini ama actuary wa nini kama maisha inaenda kikai. Acha nirudie tena. Kuna uwezekano mkubwa upitie shida kubwa kuliko uliopitia mwaka uliopita. Lakini manabii ambao si manabii wa kweli wanafunza kila mwaka ukianza ni mibaraka. Mimi mwaka ambao nilisikiza zaidi sijui, lakini sijui kama mlisikia 2020. 2020 wakati ilikuwa inaingia tarehe 1, manabii wote TV zote ni mwaka wa ndabo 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 2020.
Double double. 20.
Kilichotokea corona. Ilikuwa ndabo ndabo ya mashinda. Sisemi mimi siko hapa kwa kejeli, lakini ninachojaribu kusema ni kwamba manabii wote wanasema katika siku za mwisho wakati wa hatari unakuja. Lakini wengi kwa sababu wanataka wafurahishe wasikilizaji na wapate kutolewa vizuri, wao wanatafsiri hata kile ambacho sicho. Na nitawaonyesha katika Biblia. Wao wanatafsiri ambacho si ukweli. Mnanielewa ninachojaribu kusema? Kwa hivyo sasa, lakini mimi kinachonifurahisha kuhusu Biblia ni kwamba ninaposoma Petro, Petro atakubaliana na manabii wengine. Kwa hivyo ninachofuata ni kitu ambacho ni consistent. Amen. Amen. Sasa sikiza, rudia tena.
Wapenzi, waraka huu ndio wa pili
Wapenzi, waraka huu ndio wa pili niwaandikiao ninyi nini?
niwaandikiao ninyi. Katika zote mbili naziamsha nafsi zenu safi kuwakumbusha, mpate kuyakumbuka yale maneno yaliyonenwa zamani manabii watakatifu na ile amri ya Bwana na Mwokozi iliyoletwa na mitume wenu, mkijua kwanza neno hili ya kwamba
Na Sawa, twende. Sasa hebu sikiza, hebu nikwambie. Aha. Mimi napenda sana, ni vile napenda sana kusoma Biblia kwa utaratibu tu ambao imeandikwa ndani. Kwa hotuba ama speech. Mtu aseme first of all, let's sit down. First of all, make sure umekuja na kalamu na karatasi. Jambo la kwanza, hakikisha ukiingia huku, ukiingia wapi? Ukiingia wapi? Ama tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe. Mtu akisema hivyo anajaribu kusema nini? La msingi, la nini? La msingi. First of all. Kumaanisha ikiwa basi utasikia hili hata mengine utaelewa. Amen. Kuna procedure pale shuleni. Wilson, unafanya engineering. Kuna procedure number 1. Confirm you have all the tools and apparatus. Procedure number 2. Make play. Sasa usipo confirm hiyo procedure number 2 utaelewa? Utaelewa. Sasa sikiza Petro anavyosema. La kwanza, soma sasa.
neno hili ya kwamba katika siku za mwisho watakuja na dhihaka zao, watu wenye kudhihaki, Wafuatao tamaa zao wenyewe, na kusema, iko wapi ahadi ile ya kuja kwake?
Nini? Nini? Iko wapi ahadi ile ya kuja kwa Yesu? Sikiza, na msikize tu vizuri. Mimi sitaki kuongeza maneno yangu. Tusikize Peter anavyozungumza, tuulizane kama hivyo sivyo watu wanavyouliza. Twende. Iko wapi ile ahadi ya kuja kwa Yesu?
Kwa maana tangu hapo babu zetu walipolala, vitu vyote vinakaa hali hiyo hiyo
Hata wakati wa babu zetu walipokufa. Vitu tu ziko vile vile. Twende.
tangu mwanzo wa kuumbwa.
Tangu mwanzo wa kuumbwa.
Maana hufumba macho yao wasione
Maana wanafumba hao watu ambao wanasema vitu tu si vile zilikuwa ndivyo ziko. Wanafumba macho yao ili wasione nini?
neno hili ya kuwa zilikuwako mbingu tangu zamani, na nchi pia imefanyizwa kutoka katika maji na ndani ya maji kwa neno la Mungu.
Twende. Twende.
Kwa hayo dunia ile ya wakati ule iligharikishwa na maji ikaangamia.
Twende.
Lakini mbingu za sasa na nchi zimewekwa akiba kwa moto.
Ati
Lakini mbingu za sasa na nchi zimewekwa akiba kwa moto, kwa neno lilo hilo, zikilindwa hata siku ya hukumu ya kuangamia kwa wanadamu wasiomcha Mungu.
na zi twende. Uko verse 9. Maliza tu. Verse 10.
Niko 8. Lakini wapenzi, msilisahau neno hili,
Lakini wapenzi, msilisahau neno hili lipi?
kwamba kwa Bwana siku moja ni kama miaka 1000 na miaka 1000 ni kama siku moja.
Hata ukiachia pale. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumepata jibu la watu wanaosema teknolojia inaendelea na vitu zinafanya nini? Zinaendelea. Hebu niwaonyeshe jibu kama mjalipata. Watu wanasema tangia wakati wa babu zetu dunia iko vile ilikuwa. Sasa unasemaje itaisha? Unanielewa? Lakini wanafumba macho, wanasahau kwamba wakati wa Nuhu kwanza dunia iliumbwa mahali hakukuwa na kitu. Si dunia ni Mungu alisema ikakuwepo. Kwa hivyo wanafumba macho, hawataki kufikiria kwamba dunia kuna wakati haikuwepo na Mungu tu akasema ikafanya nini? Kwa hivyo hiyo sauti ndio imefanya hata dunia iwepo mpaka leo. Unanielewa? Na kama basi wakati wa Nuhu dunia iliangamizwa kwa maji, ni nini kinaweza kikazuia dunia isiangamizwe ikiwa Mungu atakubali? Unajua hiyo ndio kitu tunasahau kwamba sawa technology inaendelea, sawa inventions zinaendelea, sawa watu wanazidi kuzaana dunia, lakini kuna sauti moja ambayo ni kubwa ambayo inaamrisha viumbe wote wanaishi, na hiyo sauti itakaposema nimeachana na dunia, dunia mwisho wake umefika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mnanielewa ninachojaribu kusema? Petro pia anachozungumza ni kile manabii walichokisema kuhusu mwisho wa dunia, kuhusu mwisho wa dunia. Mfano wa mwisho. Ndio sasa tuangalie mambo ambayo yanafanyika hapa, na hapa ndipo nataka tuangalie mafuta ya 10,000. Mafuta ya 1000. Mama, nunua mafuta. Hii mafuta imeombewa. Nenda paka kila mtu katika boma yako. Nakwambia. Na mara nyingine hata wana emphasize. Nakuambia, nafanya nini? Na watu wananunua mafuta. Wengine, leta huyo mgonjwa. Shika hapo mahali umegua. Shika mahali umegua. Tuma sadaka. Funga macho tuombe. Nasema namba ya kutuma sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Shikilia TV yako. Wa Kristo. Shikilia nini? Shikilia TV yako. Sawa, tutajifunza. Tuende katika kitabu cha Mathayo 24. Yesu Kristo ameanza kueleza kuhusu hata Yerusalemu ilikuwa ibomolewe. Na akasema hakutakuwa na jiwe litakalokuwa juu ya jiwe lingine. Na wakati Yesu Kristo anasema hivi, simshike hapa tena. The Temple of Jerusalem as per the records of history. The Temple of, nataka nieleweke vizuri. The Temple of Jerusalem as per the records of history, hakujawahi jengwa nyumba la kifahari la namna hiyo.
Hata leo hakuna nyumba kama hiyo. Sijaeleweka. Huwa tunaona State House kwa television na wengine labda tumekuwa privilege kupita mahali iko. Hata ya Kenya pekee. State House imejengwa kwa mamilioni ya pesa. Imejengwa kwa ustadi wa juu. Bwana Yesu asifiwe. Huko ndani kuko na kila kitu, kuko na restaurant, kuna nini, kuna nini, kuna nini. Lakini bado haijafika jinsi ambavyo the Temple of Jerusalem ilikuwa imejengwa, especially iliyojengwa na Solomon. Ilikuwa imefanyiwa gold coating. Yaani ilikuwa imetengenezwa kwa urembo wa hali ya juu. Nyumba zake mpaka Queen of Sheba anaenda kutembea na anasema kila kitu anaona ni amazing. Ni jengo ambalo it was an holy city. Ni jengo ambalo lilijengwa, sijui kama mnajua hivi. Hebu tuulizane. Nataka niweze kuleta kitu ambacho wanafunzi wanachokileta hapa. Jengo la Yerusalemu, especially lilipojengwa na Suleimani. Hakukuwa, shika vizuri. Hakukuwa, hapa nishikika vizuri. Hakukuwa, si hapa huwa tunaenda, unaenda kwa unasema mafuta mawe yenye unataka fiti ngapi? Inaletwa. Kama itakuwa sawa, kuna inakatiwa hapo kwa site. Ingine inatolewa, ingine ina nini? Jerusalem ikijengwa, jiwe lilikuwa linachongewa huko, like vile limekatwa hivyo, lilikuwa linabebwa, linawekwa. Alikuwa linalainiwa na kukusikika sauti ya nyundo ikipiga hiyo jengo. Nataka uniambie tu ilijengwa kwa ujuzi wa namna gani? Yaani jiwe linatolewa kware, siwa inamwaga huko alafu inakuja kupangwa kulainishwa nini? Inatolewa kware, inaletwa inawekwa kwake. Inakuja, yani zilikuwa zinakuja na measurement ikiwa fitting, haikuwa inarekebishwa. Alafu ikajengwa kwa miaka 7. Na sijui walikuwa watu wengi ambao walikuwa wakilijenga. In other words, najaribu kusema lilijengwa kwa ustadi wa juu. Hata dunia yote ilikuwa among the wonders za wakati huo, hakujawahi patikana jengo kama hilo. Sasa jengo hilo Yesu amefika mahali anasema hakutabakia na jiwe juu ya jiwe. Sasa wanafunzi hawaelewi, wanakosa kwani Yesu ameanza kutoka wazimu. Sasa sikiza Yesu anavyosoma. 24 naomba uanzie mstari wake hata ule wa kwanza tu, lakini hoja iko mstari wake ule wa 3.
Mathayo 24 mstari wake wa kwanza inasema, Yesu akaenda zake, akatoka hekaluni.
Mpaka wapi?
Wanafunzi wake wakamwendea ili kumwonyesha majengo ya hekalu.
Wanamuonyesha majengo ya hekalu. Yesu unaona hizi? Yesu unaona hizi? Maana yake verse chapter 23 alikuwa amemwambia nyumba yako imebaki ukiwa. Alikuwa amemwambia kwa sababu umekataa Kristo. Israeli wakati huo kama wana sabato wa siku za leo, kwa sababu umekataa ukweli huu, nyumba yenu imebaki ukiwa, ama nyumba yenu imebaki nyinyi tu endeleeni na ibada zenu, lakini Mungu ako pamoja na nyinyi tena. Kwa hivyo sasa wanafunzi wake wanashtuka ni nini Yesu amesema, wanamuendea kwa faragha. Sikiza wanavyouliza.
Naye akajibu akawaambia, hamyaoni haya yote?
Ndio. Hamyaoni haya yote ambayo mnanionyesha?
Amin nawaambieni, halitasalia hapa jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa.
Amini nawaambieni, halitasalia hapa jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa.
Hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mzeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha
Ndio. Wanamwendea kwa siri, wanamuuliza maswali mawili.
wakisema, tuambie, mambo haya yatakuwa lini?
Tuambie, mambo haya ya Yerusalemu kubomolewa yatakuwa lini?
Nayo ni nini dalili za kuja kwako
Nayo ni nini dalili za kuja kwako Kristo na ya mwisho wa dunia?
na ya mwisho wa dunia?
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo wanafunzi wa Yesu walielewa kutakuwa na mwisho wa dunia. Walielewa? Walielewa, ndio maana wanauliza tuambie ni lini. Bwana Yesu asifiwe. Niseme kuna lunch. Siri aniambie tutakula saa ngapi? Kumaanisha tayari amekubali chakula ki.
Iko.
Kwa hivyo wanafunzi waliamini kwamba kuna mwisho wa, na wanauliza Yesu itakuwa lini?
Dunia.
Sasa naomba tusikize kwa umakini ambao ni umakini wa hali ya juu. Jambo la kwanza baada ya Yesu kuulizwa hivyo katika Mathayo chapter 24 hakutaka kuambia wakati Jerusalem itakuwa destroyed na mwisho wa dunia zikiwa separate. Kwa sababu gani? Ikiwa angewaambia Roho Nabii ananiambia kwamba wanafunzi wangekufa moyo, maana yake mambo ambayo Yesu alikuwa akiwaambia ni mambo mazito sana, wangeweza kuvumilia. Kwa hivyo aliamua kuchanganya. Lakini sikiza, baada ya kuulizwa hiyo swali, kitu cha kwanza anachoanza kujibu nacho, mtu akuulize, hivi viti ni vya kina nani? Hivi viti ni vya kina nani? Niulize.
Unajua mzee anaitwa Simon. Kwa hivyo kwa kusema tu unajua mzee unaitwa Simon, akili yangu inafaa kuniambia labda Simon ndio mwenye viti. Hata kabla amalize viti. Unajua mzee anaitwa Simon? Ndio. Huyo ndio mwenyewe. Kwa hivyo hata tu akiniambia unajua mzee anaitwa Simon, lazima huyo mtu ambaye ametaja iko na connection na swali ambalo nimefanya nini?
Nimeulizwa.
Si tunaelewana vizuri? Unajua tunataka Biblia ikuwe rahisi vile ambavyo hata kama atakuwa mtoto mchanga anaweza akaelewa. Sasa sikiza, Yesu alipoulizwa ni lini mwisho wa dunia, alijibu namna gani? Mstari wa 4, soma.
Yesu akajibu akawaambia, angalieni, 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 mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema, mimi ni Kristo, mimi ni Kristo, nao watawadanganya wengi.
Nini? Ati? Rudia. Ili nini? Kwa nini? Ati?
Nanyi mtasikia habari,
Hujarudia vizuri. Hujarudia vizuri. Rudia tena twende.
kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema, mimi ni Kristo, mimi ni Kristo, mimi ni Kristo, mimi ni Kristo, watawadanganya wengi.
Nini? Wakisema? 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 Nao? Hebu tuulizane. Kuna mtu amesikia mtu akisema yeye ni Kristo kwa hii dunia? Mose, kuna Kristo umesikia?
Tongaren
Watongareni. Hebu tuulizane. Unajua hiyo Yesu Watongareni watu walienda wakasema endeni mwambie. Mimi nilikuwa nafikiria ni mzaa lakini nikapata kwa gazeti. Endeni mwambie Easter iko karibu, ajiandae tutamsulubisha ili afufuke. Alienda police station Kakamega. Lakini hebu tuulize, unajua Biblia si hadithi. Bwana Yesu asifiwe. Biblia chenye inasema ikiwa tutakichunguza tutakiona. Yeye ni nani?
Yes.
Na amekuja kumaliza kazi. Si Yesu alikuwa amesema dalili za mwisho? Onyo la kwanza anasema ni kwamba watu watakuja wakijishikanisha na jina lake na watawadanganya wengi. But unafikiria kwa peke yake? Unafikiria kwa peke yake? Samahani kusema. Unaona bora? Ama hebu tuendelee kwanza. Hiyo ni mstari wa 4, si ndio?
Ndio.
Ama umefika wa 5?
Ni watano naenda 6.
Sasa enda 6 na 7 alafu ndio nikuonyesha mahali tunaenda.
Nanyi mtasikia habari za vita na matetesi ya vita. Angalieni, msitishwe,
Hiyo isiwatishe.
maana hayo hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado.
Twende. Ule mwisho bado mnaposikia habari za vita. Verse 7.
Kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa, na ufalme kupigana na ufalme, kutakuwa na njaa na matetemeko ya nchi mahali mahali. Haya yote ndio mwanzo wa utungu.
Haya, kutulia kidogo. Umesikia kuhusu matetemeko ya nchi? Anataka kupeana ambayo ilitokea this week Rwanda. Umesikia Rwanda? Rwanda imetokea within 5 hours kulikuwa na matetemeko alafu mvua ikanyesha. Walikufa watu zaidi ya 150. Magari imekwama nini hapa Rwanda. Unajua Rwanda si mbali. Of course kuna mingi zinaendelea mahali mbalimbali. Lakini tunaambiwa ni mwanzo wa utungu. Sasa kuna pointi nataka kuweka hapa. Tunapozungumzia njaa, watu wengi watasema kuna njaa ilikuwa my mom na watu ambao wamezeeka zeeka huwa wananiambia kwa Wameru wanaita Waamukira. Waamukira. Hiyo ilikuwa ni njaa ya 2000. Huku kulikuwa na njaa ya 2000, 99 2000. Mlihitaji huku? Huku mnahitaji ilikuwa
Ilikuwa inajulikana ni ile ya 84.
94. Hii sasa nilikuwa nataka kuanzia hapa alafu ndio tukuje ya nini 84.
84.
Ite hata 84. Mamangu akiwa mchanga sana. Okay, sawa. Sasa unaposoma kuhusu habari ya njaa, watu wengi watakuambia njaa zimekuwepo. Njaa zimefanya nini? Vita vimekuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Na ni kweli vimekuwepo. Lakini kuna hoja ambayo nataka tuweze kuiangalia. Kuna kitu inaitwa intensity. Intensity ni uzito wa kitu ama upana ama kiwango. Naeleweka? Ni kweli last year kulikuwa na njaa, lakini njaa ya mwaka huu tuseme imepita kiwango cha last Baada njaa inaenda kukuja, njaa inaenda kukuja, njaa inaenda kukuja. Na nashukuru si ati mimi naombea njaa ikuje, na hakuna mwenye anapenda njaa, lakini tunaomba Mungu kwamba hata atuzuie kwamba hata njaa ikiwepo angalau atupe chakula cha kukula, amen. Lakini sasa nataka nikuonyeshe Nyarifa, nashukuru siwezi kunanyesha, lakini kwa habari zangu ni kwamba kumekuwa na miaka kama miwili tatu ambao mvua haijakuwa ikitosha hapa Nyarifa. Miaka ambayo imepita, achana na saizi wakati kumenyesha nyesha. Ni ukweli Mama Joshua? Kwanza kwani kumenyesha wiki imepita ama ile ingine? Kuna mvua ilikuwa ikinyesha nikiwa inafika kwenu. Ile siku tukienda nyumbani ulikuwa unaniambia kama kuna sabato tumeenda. Sasa labda Mama Joshua anajaribu. Sasa intensity inaenda ikiongezeka. Hebu nikuonyeshe kitu kimoja ambacho sasa Yesu aliemphasize sana, na sijui labda nitatoa quotation hapo. Hiyo nilisoma nikashtuka. Unajua Yesu alifika mahali akasema kwamba kama ilivyokuwa wakati wa Nuhu ndivyo itakavyokuwa wakati wa sasa. Unanielewa? Mimi katika uchunguzi wangu wa Nuhu sikuwa nimeiona hii wiki. Kumbe wakati ambapo Biblia inaposema hivi, Roho Nabii inasema wakati wa Nuhu, wakati wa watu walikuwa wamekuwa watu wapenda anasa na watu wapenda raha na starehe. Of course iko imefika kama wakati wa Lot, kwa sababu wakati wa Lutu ilizidi. Lakini nataka nikuonyeshe vitu kama viwili vitatu ambavyo viko katika nini, na ni saa ngapi kwanza? Kwa sababu nataka ku 11 kamili.
11 11.
Asante, sawa. Acha ni kwa dakika kama 10 hivi nitakuwa nimemaliza. Nataka tu nionyeshe ili sasa ni moral lesson tunataka kudraw kutoka hizi vitu ambavyo tumezungumzia. Kitu ambacho kilinishangaza nikisoma katika kitabu kinaitwa On Desire of Ages, chapter ambayo ni chapter 69. Chapter 69 inaitwa In the Mount of Olives. Yesu akiwa katika nini, inasema kwamba, na hapa nishikikwa vizuri sana. Kwanza vijana tushike hapa. Inasema kwamba wakati wa Nuhu watu walikuwa wamependa anasa sana na kupuuzilia sana mambo ya Mungu. Inasema wakati wa Nuhu watu tabia ambazo zilikuwepo ambazo zinaonekana saa hizi ni betting. Tunajua kubeti nini? Yaani tumenyamaza.
Yaani wanajua vijana kuwekelea mpira nini, eh?
Ama
Ama hii ziko kwa maredio.
asante, asante. Sasa hebu nieleze hii point vizuri ndio ieleweke. On Sunday hii wiki kuna rafiki nilienda kupeleka mahali, alikuwa anataka kununua pikipiki na akanunua. Sasa ilikuwa inataka kufanyiwa service kidogo. Tukakuja kwa garage. Ndugu yake walienda wakiwa wawili. Ndugu yake anamwambia kulikuwa na game sijui ya Arsenal na nini, anamwambia wewe ungechangamka, ungefanya nini? Ungechangamka. Kwa hizo pesa tulikuwa nazo, tuchukue 50,000 tuwekelee tutoe ile 5. Sijui kama unanielewa. Tuchukue 50,000 tuwekelee tutoe ile. Najua ni kama damu. Sasa ndio nilikuja kujua kumbe hata watu wanabeti wanajua. Huyo mwingine akaanza sasa kunipea mfano ya vitu ambavyo ashaona zikitokea. Unajua kuna watu wamejua kwa sababu hii kumbeti. Mwanafunzi anapewa fee ya 20,000. Anaenda anatoa, anasema hii niko sure. Hii ni kwa nini? Hii niko anaweka. Akiweka yote inaenda. Ama anaweka mara ya kwanza inamtolea. Mara ya pili sasa anachukua na anaomba hata ya marafiki. Niko na rafiki, ile rafiki yetu. Kuna rafiki hata kuna msabato najua aliuza mbuzi zote nyumbani. Bibi yake anamwambia hizi mbuzi, hizi mbuzi, hizi mbuzi. Akasema mimi ndio nasema si mimi nimenunua. Akaenda akaweka watu saizi betting, na mnishike vizuri. Betting niliona kwamba it's one of the signs of the last days. Na tuulizane miaka 10 imepita betting ilikuwa kiwango hiki.
Miaka 10 ilikuwa kiwango hiki. Hata yenye ilikuwa ni cheza loto, sijui unanunua soda, unatoa chini huku, unapata nini. Na haikuwa kama betting sana, ilikuwa ni kwa advertised product. Saa hizi kwa redio, kwa runinga, kwa wapi, kila mahali ni betting. It is the intensity. Watu wamependa pesa za bure, vitu za bure. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa nataka tumalizie na hizi hoja. Kama hujashika mengine shika hizi. Amen.
Amen.
Amen. Kama hujashika zingine ni sawa, shika hizi.
Amen.
Twende msomaji, tulikuwa mstari wa ngapi, wa 6 ama 7?
Mstari wake ni wa 6.
Sasa nataka unisomee mstari wa 7 alafu turuke tuende mstari wake wa 24. Hapo sasa ndio nataka tukaweze ku
7 inasema, kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa.
7.
Kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa, na ufalme kupigana na ufalme.
Twende.
Kutakuwa na njaa na matetemeko ya nchi mahali mahali. Haya ndiyo mwanzo wa utungu.
Tushuke tu bado.
Wakati huo watawasaliti ninyi mpate dhiki, nao watawaua. Ninyi mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa yote kwa ajili ya jina langu. Ndipo wengi watakapojikwaa, nao watasalitiana na kuchukiana.
Twende.
Na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi. Na kwa sababu ya kuongezeka maasi,
Upendo wa wengi
utapoa.
Asante. Sasa sikiza hapa. Hapa ndipo nataka kuemphasize na hapa ndipo nataka kutamatisha. Kwa wale ambao tumekuwa na watu tukisoma, sitaki tuingie pale sana kwa sababu muda umeenda na sitaki leo tukachelewe. Tulikuwa tunafanya fundisho la manabii wa uongo na manabii wa kweli. Na sitaki saizi kurudia. Sitaki kurudia. Lakini kwa wale ambao tumekuwa tukisoma na wao, tuliona kwamba nabii wa kweli, nabii wa anaweza akatokewa na Mungu kwa njia mbili. Ama tusome hiyo. Acha tusome tu, si ndio? Acha tusome tukimaliza. Hapo ndipo nataka kunini. Though sijafika this. Sawa, acha tusome tu alafu nini. Msomaji, fika kwa haraka kitabu cha Numbers. Chapter 12 verse number 6. Numbers. Tumeambiwa manabii wengi wa uongo watatokea nao watawadanganya wengi.
Wengi. Kitabu ni cha Hesabu 12 mstari wake wa 6 inasema,
Numbers kidogo tu. Chapter 12 verse number 6. Yeah.
kisha akawaambia, sikizeni basi maneno yangu.
Nini?
Akiwapo nabii kati yenu,
Akiwapo nabii kati yenu, mimi Bwana
mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono,
nitajifunua kwake katika maono.
nitasema naye katika ndoto.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba tafadhali tushike hiyo hoja. Mambo ni mengi, tungewapima na amri za Mungu, tuwapime kwa tabia, lakini nataka tuwapime na hii ambayo itakuwa straightforward. Amen. Amen.
Amen.
Kama kutakuwepo na nabii kati yenu Israeli, mimi Bwana, mimi nitajitokeza kwao kwa vitu mbili. Gani na gani? Wenye tumesoma vision ambayo inaitwa kwa Kiswahili maono,
Katika maono na katika ndoto.
Na namba 2 katika.
Ndoto.
Kwa hivyo kama nabii ni wa Mungu, kama nabii ni wa, kama nabii ni wa, siturudie hii nataka iingie kwa akili zetu.
Mungu. Mungu.
Kama nabii ni wa, kama nabii ni wa, atatokewa kwa njia mbili, katika ndoto ama katika ndoto ama katika hizo mbili pekee.
Mungu. Mungu. Maono. Maono.
Si ni Mungu amesema? Hebu nithibitishe katika kitabu cha Hosea, fika pale haraka msomaji. Katika kitabu cha Hosea 12 mstari wake wa 10. Nataka kuweka huu msingi uingie kabisa. Ndio sasa mimi nasema siko kinyume na nabii wowote, nawapenda. Bwana Yesu asifiwe. Wanaposema ukweli. Lakini kina Mackenzie ambao wanaenda kufanya mambo ambayo hatuelewi na wengine ambao wamefuatwa na umati, pia lazima tuweke wazi ili kwamba wale ambao wako karibu na sisi wajue ukweli, wakitaka kuwafuata wafuate, lakini wakiwa wanajua nini? Ukweli. Soma msomaji.
Hosea 12:10. Tena nimenena na hao manabii, nami nimeongeza maono, maono, na kwa utumishi wa manabii nimetumia mifano.
Nimeongeza nini? Sawa.
Hata ukiachia pale, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunaona tena kwamba Mungu amenena na manabii na anaongeza nini? Maono.
Maono.
Na anatumia pia mifano. Tunaona? Maono, sawa. Ndoto na maono. Nataka tuangalie nabii moja. Lakini kabla tuende kwa hiyo nabii moja, hebu tuangalie kitabu cha Ayubu. Kitabu cha Ayubu 30 na sijui tusome 33 ama tusome Ayubu 33. Naomba hii ikaweze kuingia kwa akili zetu. Mungu anazungumza kwa manabii kupitia ndoto na maono. Ayubu 33 verse 14 na verse 15. Elewa, Mungu amesema kama kutakuwa na nabii atazungumza kwa siri ni kwa na sawa.
Maono. Maono. Maono.
Hebu soma.
33 mstari wake ni wa 14.
Ehe.
Inasema, kwa kuwa Mungu hunena mara moja, naam hata mara ya pili, ajapokuwa mtu hajali.
Nini? Ehe. Hebu tulia kidogo. Na Mungu husema mara moja na hata mara ya pili, hata kama mtu ajali. Na ni ukweli. Ni ukweli ama ni uongo?
Kweli.
Farao si alizungumziwa ndoto mara mbili?
Naam.
Yusufu si ilikuwa imetokea mara mbili?
Naam.
Mara kadha. Tunaelewana?
Naam.
Mungu nena na mtu mara moja na hata mara mbili ijapokuwa mtu hajasikia. Twende.
Katika ndoto, katika ndoto, katika maono ya usiku,
Eh? Katika ndoto? Okay, hebu sikiza hapa. Katika ndoto, katika maono ya usiku, ehe.
usiku, usingizi mzito uajiliapo watu,
Ehe. Usingizi mzito kwa ajili yako watu.
katika usingizi kitandani, kitandani,
Katika usingizi. Kwa hivyo Mungu ananena kwa ndoto na kwa maono, na zaidi wakati usingizi unakujia watu, usingizi akiwa wapi?
kitandani.
Sijui kama tunaamini Biblia chenye inasema ndivyo iko.
Naam.
Kwa hivyo tuulizane, Wilson.
Naam.
Wilson. Mimi niko kwa radio yangu, radio television. Tu assume niko kwa sofa set. Hii sio Kenpole ama niko kwa Kenpole kwa sababu hatujui wako wapi, mara nyingine ni kwa radio. Mimi ninaonyesha wewe ndugu. Wewe ambao unaangalia skrini ya TV yako. Umekuwa na ugonjwa miaka 10. Umeenda hospitali sana. Umetembea, umetibiwa, umetumia pesa zako zote. Naonyesho kwamba wewe toa sadaka kwa Mungu tubomoe madhabahu. Toa sadaka, kujia mafuta katika ofisi zangu Nairobi. Kuja wewe ndiye nazungumza na wewe. Ninaonyeshwa hata vile ambavyo umeketi tu unataka tu kutoa, lakini unajiuliza ni ukweli ama ni uongo. Ni Mungu ananionyesha nikusaidie mimi. Hebu tuulizane, anasema anafanya nini? Anasema anafanya nini?
Naonyesha.
Kwani tunaogopa kusema ama ni redio zetu huwa zina anafanya nini?
Anakusaidia. Anakusaidia.
Na wewe yani, najua hawa watu ni wajanja. Mara nyingine wanakuambia naona unataka kukuja. Naona unataka, na ni ukweli enyewe wasikilizaji, kwa sababu dunia hatujakuwa wasomaji wa maandiko, unaweza ukasikia ushuhuda wa watu wenyewe uanze kuona kama ni ukweli. Unanielewa? Hebu tuulizane, huyo mtu wako kitandani amelala, ameketi kwa kiti. Bwana Yesu asifiwe.
Si wengi ni wengi.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Okay, labda ni kwa redio. Kwa kanisa mimi ni pastor.
Hata anakuonyesha namba hapa. Hebu piga hiyo namba hapo. Unaona hapo kwa screen unafanya kidole hivi. Si wewe uko huko unaiona. Kwa hivyo hata yeye anaiona hapo kwa screen.
Okay, sawa, asante.
Upige hiyo namba.
Hebu tuulizane. Unajua wapenzi, si kwamba mimi hata niko na chuki na mtu yoyote, lakini ombi langu ni kwamba nahisi vibaya sana wakati unapata familia, mama ameuza kondoo, ameuza ng'ombe, apelekee nabii ambaye anaita nabii, huyu nabii ashibishe tumbo lake na yeye abaki kwa shida. Badala huyu mama ajue ukweli na ajue kwamba anaweza akaenda kwa Mungu na muombe na amini na apate, lakini anapitia kwa nani? Na Mungu, Biblia inasema kwamba watawadanganya wengi. Hebu tuulizane kwa kanisa. Mama naonyeshwa. Na sana sana huwa anatumia mama. Sijui kama umejua. Mzee sawa utaja, lakini sana sana ni nani? Maanake mama wana moyo. Biblia inasema kwamba chenye kilifanya Hawa asikini, ukisoma kwa undani utakuja kujua nyoka. Sasa hii shida ni vile Biblia itaweka wazi, lakini nabii inaweka wazi. Inasema nyoka aliumbwa akiwa na mabawa.
Hakuna mnyama mwingine alikuwa ameumbwa mrembo kuliko nyoka. Nyoka alikuwa anaweza kupepea. Nyoka alikuwa mnyama mwerevu sana, alikuwa kupendeza, na zaidi ya yote nyoka alikuwa na sauti, a musical voice. Kwa hivyo sasa hata hawa wakati anaongeleshwa, kitu ambacho kilichangia pia katika kunini, alisikia sauti nyororo. Kwa hivyo inaaminika kwamba wanawake huathiriwa na sauti sana, wanaume huathiriwa na kutazama. Mmenielewa ninachokisema? Mnanielewa? Hebu nieleze. Samahani, lakini naona wengi tuko wapi? Biblia mara nyingi inapozungumza inasema wanawake wavalie vizuri. Kwa nini? Wanawake wasipovalia vizuri watafanya wanaume wengi wafanye nini? Wazini na waanguke katika nini? Dhambi. Si hapo umenielewa? Unaweza ukapata pia samahani, unaweza ukapata mtu ambaye, hii mifano ingekuwa ni kwa vijana labda ningeeleza kwa vizuri, lakini unaweza ukapata mwanaume ambaye anakaa yeye hana nini sana, lakini kwa sababu anaweza akaongea vizuri, anaweza akajitetea ama anaweza akajieleza, unaweza ukapata ameoa mwanamke ambaye ungetarajia kupitia nini? Sauti. Naona kuna wanacheka, ni vizuri kama umeelewa vile umeelewa, asante. Kwa hivyo nilikuwa wapi? Nilikuwa wapi? Kwa manabii wa uongo. Mama anaonyeshwa. Riba sakatara baba, mama, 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 mama kuja, mama kuja, mama kuja. Kanisa iko na watu 200. Mama kuja, mama kuja, wewe umevalia red. Kuja naonyeshwa. Na ni ukweli anaweza kuwa ameonyeshwa ama hajaonyeshwa, lakini hiyo maonyesho nitakuonyesha kwamba ni Biblia. Lakini sasa tuulizane, mimi niko kwa pulpit nianze kuonyeshwa kuhusu maisha yako siji. Niko kwa kitanda, nimelala, niko kwa usingizi. Hayo maono basi ni ya Mungu. Maono yoyote, ndoto yoyote ambayo Mungu ameonyesha nabii yake lazima ikuwe ni usiku na lazima akuwe amelala na hasa kitandani. Bwana Yesu asifiwe. Najua inachukuliwa, lakini hebu nikuonyeshe mfano. Danieli ni nabii wa Mungu. Hebu tuone yeye kama kuna maono aliona akiwa amesimama hivi. Eti ameketi, anaanza kuona mbingu zimefunguka. Si nabii, si Danieli ni nabii wa Mungu. Soma Danieli 7:1. Soma Danieli 7:1. Kwa hivyo nabii yeyote ambaye anaonyeshwa akiwa kwa pulpit, akiwa ameketi kwa kiti, akiwa nini, kuwa na uhakika kabisa hayo maono hayatokani na Mungu. Maanake Mungu analetea watu kwa kitu ambacho Mungu habadiliki, Mungu si kigeugeu. Anachokisema ndicho anachokifanya nini? Kitimiza. Soma msomaji. 7 mstari wake wa kwanza.
Katika mwaka wa kwanza wa Belshaza, mfalme wa Babeli, Danieli aliona ndoto na maono ya kichwa chake
Nini? Sawa, mimi ndio aliona ndoto na maono ya kichwa chake katika.
katika kitandani. Kitandani.
Unafikiria Danieli alikuwa ameenda kitandani? Aliona ndoto akiwa wapi?
Kitandani mwake.
Bwana Yesu asifiwe.
Naam.
Sasa basi wapenzi, wakati watu wa mtu ameketi, amekuja kanisani, ameanza kuonyesha maisha yako, ameanza kuonyesha uganga, uchawi, mama mkwe ndiye anakurogea watoto, sijui yule jirani wako mwenyewe anapitia kwa asubuhi karibu na sasa. Jameni, na linalonihuzunisha ni kwamba Wakristo wengi wanaojidai Wakristo wanaenda hata kwa manabii. Na familia mingi zimevunjika kwa sababu ya hao manabii. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hebu tuulizane, Awori huwa anaenda analala, anaota ndoto, Mungu anamuonyesha anakuja kufanya. Wengi, wengi, sikiza tu, hata wa Ezekiel na wengine. Na tunasema ni nabii wa Mungu. Sitaki tuingie kwa mambo na amri za Mungu, lakini nataka tumalizie hapo kwa amri, lakini ya tumalizie hapo kwa nini? Kwa hivyo wapenzi, watu pia wanapewa mafuta na vitambaa. Mafuta na vitambaa. Mtu ananunua kitambaa ya 50, unaenda unanunua 1000 ama 10,000. Mafuta inaenda inachukuliwa, inawekwa kwa chupa, zinaanza kusafishwa. Tukipata muda tutaangalia kwa undani tuone hii mafuta iko na nini ndani yake. Na mbona sana sana ni mafuta na vitambaa.
Si ndio? Angalia hivi.
Acha tujibu mbio mbio. Mbona ni mafuta na vitambaa sana sana? Mbona ni mafuta na vitambaa? Wewe unafikiria kwa nini? Shetani, shika hiyo point. Mungu roho, Mungu, Mungu, Mungu ambaye tunajua kuna Mungu roho kulingana na Biblia. Mungu roho analinganishwa na mafuta katika Biblia.
Na shetani ndiye alikuwa na ndiye mwekelewa mafuta. Shetani ndiye mwekelewa? Shetani ndiye mwekelewa mafuta wa Mungu. In other words, alikuwa amepewa the spirit of God in a great measure. Na ndio maana kanisani watu wanaombewa wanaanguka. Hebu tuulizane, mimi hata tuulizane tu mtu ambaye ako sawa. Imagine mimi tu ni mtu ambaye sijui hata Ukristo lakini niko sawa akili. Nikuje kanisani nione kuna crusade, watu wanaombewa wanaanguka. To make the matter worse, eti wanaanguka na utaratibu eti unaombewa alafu unaanza kuanguka polepole. Mama anaombewa anaanguka, wamama wanaleta leso. Kijana anaombewa anaanguka. Hiyo kanisa kweli wewe utawahi kuombewa? Utataka kuombewa? Unajua tunataka tu tuangalie a normal person na tuulizane, mtu wakati ambapo anaombewa anaanguka, ni roho wa Mungu anamwangusha ama ni shetani anamwangusha? Maana yake hatufai kudanganyika. Mimi by the way nikienda tu congregation nimepata watu wanaombewa wanaanguka. Mimi unaona hata hapo mimi wanaogopa. Imagine mimi na akili zangu nipitie hata mimi niombewe nianguke. Alafu tupatane na marafiki wananiambia, ushaona mlevi eti alianguka, alafu namwambia unakumbuka na jana nini ilikuwa shida kwa nini? Nilikuwa mimi mlevi anakubali yeye anaenda akianguka akilewa. Hata anaweza kaka we labda si mimi uliona. Yaani unajaribu kumwambia ulimuona ameanguka akiwa amelewa. Na ni mimi kweli? Hata labda anajua. Sijui kama mnanielewa. Sasa mimi niambiwa nilikuwa nimeanguka kwa floor alafu nikiombewa. Hebu kwanza tujibu hiyo, alafu kwanza tuanzie na mafuta, tuende kwa bendera, alafu bendera mafuta, alafu kuanguka. Ndio kama kuna swali tujibu. Amen.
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 Mm.
Tuende katika kitabu cha Isaiah. Na sijui hebu nichukue kitu hapa. Isaiah. Isaiah 14.
Hebu kwanza niulize hiyo apart from Daniel aliota ndoto, si kulikuwa na Peter? Peter yenye aliona kwa maono na nani mwingine? Na Joseph.
Manabii wako wengi?
Okay, sawa.
Okay, sawa.
Nataka examples.
Example ziko Acts chapter 10, hiyo ni Peter. Daniel inaanzia chapter 36, 37 inazungumzia kuhusu Joseph, maono ambaye anaota. Na pia analala, anaota ndio anakuja kuwasimulia asubuhi. Mpaka mara nyingine babake akamkemea. Akamwambia yaani sisi hata sisi tunakuinamia, akamkemea. Na ilitimika, si walikuja baada ya kumuinamia, wanakuja kupata ni Yusufu.
Acts 10 verse
Anzia tu verse 1, wakati analetewa nini anaambiwa akule, anasema Joseph ni chapter 37 tu, yote utashuka nayo.
na Joseph. Acts.
Hapana, Genesis.
Oh.
Asante. Tulikuwa kwa mafuta.
Mm.
Mafuta. Tuende katika kitabu cha Isaiah chapter 14. Huyu Mungu Roho anafanya maneno kanisani. Mungu Roho. Chapter 14. Tuko hapo.
Mm.
Inaanzia verse number 12.
Nasema jinsi ulivyo
Hiyo inazungumzia kuhusu kuanguka kwa shetani. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo Kiswahili inapotosha. Na Biblia mingi, na mnishike hapo hata vizuri. Biblia mingi, angalia Biblia yako uko nayo, ndio maana tunatumia King James Version. King James Version. Hebu sikiza Kiswahili inavyoweka, alafu tusoma kwa Kiingereza usikie itakavyoweka. Soma. Jinsi ulivyoanguka.
Jinsi ulivyo kutoka mbinguni, ewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi. Jinsi ulivyokatwa kabisa, ewe uliyewaangusha mataifa. Nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu, nami nitaketi juu ya milima wa mkutano, katika pande za mwisho za kaskazini. Nitapaa kupita vimo vya mawingu, nitafanana na yeye aliye juu. Lakini utashushwa mpaka kuzimu, mpaka pande za mwisho za shimo.
Tuende.
Wao wakuonao watakukazia macho, watakuangalia sana, wakisema, je, huyo ndiye aliyeitetemesha dunia? Huyo ndiye aliyeitikisa falme?
Asante, asante. Rudia verse 12 kidogo tena.
Jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nyota ya alfajiri.
Nasikia inamuita nyota ya alfajiri.
Ili Biblia yako inasemaje, Sandra?
Nasema nisome verse 12.
Ehe, verse 12.
King of Babylon, bright morning star, you have fallen from heaven. In the past you have conquered nations.
Asante, asante. Hata tukiachia hapo. Unasikia anaitwa King of Babylon? Nini morning star?
Bright morning star.
Bright morning star. Who is the bright morning star? Jesus. Kwa hivyo nasema shetani Yesu ameanguka. Yaani hapo kwa Lucifer inataja nani?
Yes.
Umesikia? Hebu nithibitishe. Ukisoma 22 verse 16, soma Revelation 22 verse 16, inasema Jesus is the morning star. Ah, mnanielewa chenye najaribu kusema?
Nyota ya asubuhi.
Nyota ya asubuhi ni Yesu. Kwa hivyo lakini kwa Biblia yangu ya Kiingereza, King James Version, inasema, hebu kusoma 22:16 tusikie. 22, Revelation 22:16.
Okay. 22:16. I, Jesus, have sent my angel to announce these things to you in the churches.
I, Jesus,
I am descended from the family of David. I am the bright morning star.
I am the bright morning star. Na ile ingine ilisema how art thou fallen, the bright morning. Umenielewa? Kwa hivyo badala ya kusema shetani ameanguka, nasema Yesu amefanya nini? Sijui kama ni typing error ama ni wenye walikuwa na translate walikuwa na ni yao, kwa sababu Kiingereza changu inasema how art thou fallen from heaven, O Lucifer, son of the morning. So ni morning star, son of the Son of the morning.
The morning.
Kwa sababu Lucifer ni kuumbwa aliumbwa. Kama mtakumbuka tukisoma hapa tuliona there are many sons of God. Angels are sons of God by creation. We are sons of God by adoption, and Jesus is the son of God by birth. Mnanielewa? Kwamba kuna wana wengi wa Mungu. Malaika ni wana wa Mungu kwa kuumbwa. Wanaitwa wana wa Mungu. Sisi ni wana wa Mungu kwa adoption. Tuliadoptiwa maanake tulikuwa tumeanguka katika dhambi, lakini Yesu ni mwana wa Mungu kwa kuzaliwa. Amen? Sawa. Sasa nilikuwa nataka tu kidogo tuone Lucifer anapozungumziwa hapo, alafu tusikize Ezekiel anapozungumzia Lucifer tena. Ezekiel 28, kwa sababu ya muda nataka unisomee 28 kuanzia verse number 12. Sana sana verse 14 ndio nataka. Lakini anzia tu verse 12.
Nasema mwanadamu, umfanyie maombolezo mfalme wa Tiro.
Mfalme wa Tiro ndiye bado anaitwa mfalme wa Babylon, Satan.
Umwambie, Bwana Mungu asema hivi,
Bwana Mungu anasema hivi, shetani,
wewe wakitia muhuri kipimo,
wewe watia muhuri kipimo,
umejaa hekima
wewe shetani umejawa hekima, na ni kweli shetani alikuwa na hekima mingi.
na ukamilifu wa uzuri.
Na ulikuwa na ukamilifu wa uzuri.
Ulikuwa ndani ya Edeni,
Ulikuwa ndani ya Edeni, bustani ya Mungu.
bustani wa Mungu. Kila jiwe la thamani
Kila jiwe la thamani
lilikuwa kifuniko chako.
lilikuwa kifuniko chako. Ruka uende verse 14 kwa sababu ya muda.
Verse 14 inasema, wewe ulikuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta funikaye.
Ati
Wewe ulikuwa kerubi kutiwa mafuta atumikaye.
mwenye ati wewe
Ulikuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta afunikaye.
Wewe ulikuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta Yani he was anointed, alikuwa ametiliwa mafuta akifunika, yani alikuwa kipimo cha mafuta.
Afunikaye.
Sasa mafuta ni nini? Mafuta ni Roho Mtakatifu kulingana na mujibu wa Matendo ya Mitume mbio mbio tu. Matendo ya Mitume 10. Matendo ya Mitume 10 mbio mbio tu. Muda umeenda, lakini ni hoja za muhimu za mwisho mwisho. 10, he anointed Jesus Christ. Hebu nione kama verse 18. Inapozungumzia Yesu Kristo akakuwa anointed, anointed, anointed. Nani ambaye anaweza akaipata kabla yangu? Sijui mbona inataka kunipotea. Ni verse inapozungumzia Yesu Kristo, nadhani Inafaa kuwa 36, 37. Yeah, verse number 38. 38. Mimi nilikuwa kwa Matendo. Mwenye kutiwa mafuta afunikaye. Usisahau hilo tena. Ehe, inasema nini 38?
Habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu
Ehe. Okay. Jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho
Mtakatifu na nguvu, naye
Hata ukiachia pale. Kwa hivyo kutiwa mafuta. Na by the way, hebu wewe kutumia pia mfano. Daudi si anakuja kutiwa mafuta? Si anakuja kutiwa mafuta? Na baada ya kutiwa mafuta, kama tulikuwa pamoja siku ambayo Sanga alikuwa ameketi hapa akiuliza maswali, tuliona kwamba kama tulikuwa pamoja ile siku tulikuwa hapa, tunaona ndani Daudi anapozungumza in 2 Samuel chapter 23 verse 2 inasema, na neno la Bwana lilikuwa juu yangu na roho yake ikanena kwangu. Kwa hivyo kutiwa mafuta, ile anointing ambayo watu walikuwa wakiwekewa ni mfano wa Roho Mtakatifu kuwekwa kwako ili akuongoze. Tumeelewana? Kwa hivyo shetani mojawapo ya sifa zake kubwa anaambiwa ni kerubi mwenye kutiwa mafuta afunikae, ama ndiye ako na kipimo kikubwa, ndiye alikuwa amepewa Roho Mtakatifu mkubwa kuliko malaika wengine wote ambao walikuwa wameumbwa na Mungu. Hapo umenielewa? Hapo mnanielewa? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na hebu tuulizane, hii mafuta ambayo inauzwa inaitwa nini? Tuulizane, inaitwa aje? Anointing.
Anointing oil.
Tuulizane inaitwa nini? Anointing oil. Mafuta ambayo imeombewa. Kwa hivyo ni samahani, sitaki kusema ni mafuta ya shetani ama wanaenda kununua kwa shetani, lakini ina uhusiano fulani, kwa sababu mafuta katika Biblia inalinganishwa na Roho Mtakatifu. Kwa hivyo ni kama huyu Mungu Roho anauzwa kwa watu. Unanielewa? Lakini mafuta ambayo watu wanaenda kutembezewa, sijui kama ni Elianto inaenda inaombewa, sijui kama ni gani inaenda inaombewa, lakini mafuta kulingana na historia ya Biblia na katika muktadha wa Biblia, shetani ndiye alikuwa na kipimo kikubwa cha mafuta na huyu ni Roho Mtakatifu. Lakini sasa shida ni eti wanamchukua kwa jinsi ambavyo isivyo. Ndio maana watu wamekuwa na miungu mingine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wanapewa anointing oil ni kama tu kwa kusema kwamba shetani anawapea vitu zao. Ni mbinu zake anatumia. Shetani alikuwa anointed of God na hiyo mafuta. Saa hizi watu wake wanapewa nini? Na bendera nazo. Samahani, hata Pathfinder. Sijui kama umeona hawa watu wanaitwa Army of God wanabeba bendera. Bendera wapi? Bendera yake Yesu sasa ina. Mshaiona hivyo mama? Kanisa zetu mimi wanasikia wimbo ikiwekwa mtu anatoka hata kama ni chafu inatolewa hivi. Bendera yake Yesu sasa inapepea. Na watu wananini sana vitambaa. Sijui jamani. Ama nakaa comedian. Naona watu wameshika. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sikiza ibada za bendera. Ezekiel anazungumzia ibada za bendera. Nataka nikumbuke mbio mbio haraka. Daniel iko 21, hebu nione kama 26 21. Ezekiel. Aha, bendera. Simu yako kwa nia kusearch. Naona hiyo. Sawa. Ni tuende tu kwa Jeremiah, hiyo nitaipata haraka. 4:21. 4:21. 4:21. Na niseme hivi wazi. Unaona hata Pathfinder? Wasabato wanajua Pathfinder ni nini? Sawa, sawa. Pathfinder. Sawa, 4:21 nisomee. Sikiza Mungu anavyosema.
Yeremia 4:21 inasema, niione bendera hata lini?
Yeremia Bendera. Mungu anauliza, nitaiona bendera hata lini?
Niione bendera hata lini? Na kusikia sauti ya tarumbeta? Kwa maana watu wangu ni wapumbavu, hawanijui, ni watoto waliopungukiwa na akili.
Asante, hapo niachia pale. Samahani, mahali ninaishi leo kumekuwa na kesha usiku. Sasa uzuri wangu ni hata kukiwa na kelele mingi ndio nalala vizuri. Lakini sijui majirani kama wamelala. Kusema kweli na sio nini. Samahani sana. Unajua kanisa mingi ukienda, sitaki tuingie hapo.
Najua nimeona hii fundisho ni ndefu, hata sitaki kuendelea tena, nataka kusababisha maswali. Tutapata wakati tuenda kwa muziki. Muziki hata kabla iingie, watu wenye hufika kanisani mara nyingi ni kuweka vyombo. Keyboard inawekwa. Keyboard hata kabla iwekwe wimbo tu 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 tu. Tutaangalia muziki tuone ni muziki gani ilikuwa inaimbwa katika hekalu na muziki gani itaimbwa mbinguni. Kwa sababu yenye inaimba mbinguni ndio tunafaa kuanza kufanya nini? Kutrain hapa duniani. Amen. Ulikuwa unasikia ni kama matarumbeta ziko. Yaani kila aina ya ngoma ambayo ina. Kwa hivyo najua nauliza nione bendera hata lini? Kwa maana watu wangu wamekosa nini? Ni watu wapumbavu, wamekosa maarifa. I wish ningekuwa na nini, niko na presentation wakati ambapo hao watu wanaulizwa, hata watu wa Jehova wenye hizi kanisa ambazo zinatembea na bendera, wakiulizwa wanasema hiyo bendera ikiwekwa hapo ni kumaanisha Mungu ako hapo. Na in case ianguke. Yaani tumekuwa kama unaona serikali vile bendera ikianguka huwa inazikwa. Wanasema ikianguka sijui ni nini imelaaniwa. Hiyo bendera yao waende ucheza na yao. Ni kama Wakorino na ile na vilema. Na Mungu anasema watoe. Si Mungu anasema watoe. Bwana Yesu asifiwe. Ama hatujasoma, hatuingii kusoma. Lakini pointi yangu ni kwamba wapenzi, hatujaingia kwa undani sana, hatujaingia kwa undani sana. Nimeguzaguza tu niwaonyesha kwamba hii historia ya watu kutumia mafuta kanisani ni mbinu ambayo Mungu alikuwa akitumia katika kuleta mibaraka, lakini shetani ameibadilisha katika kuleta kitu kingine. Mungu anasema hivi, Mungu ndiye alianzisha kuoana, kweli ama uongo? Yeye ndiye aliona Adamu amekaa peke yake na akaona amehuzunika, kwa hivyo akamuumbia msaidizi. Na ndoa ni kitu kizuri na ni baraka. Lakini shetani akaleta counterfeit, akasema Mungu alisema mwanaume aoe mwanamke. Saa hizi Supreme Court ya Kenya inasema mwanamke na mwanamke wanaweza kufanya nini? Wakaoana. Wamekubaliwa kuform hata nini zao. Mwanaume na mwanaume anaweza nini? Kwa hivyo ni kuoana ndio, lakini hiyo kuoana imebadilishwa na ikapewa maana nyingine. Mnanielewa ninachokisema? Kile ambacho Mungu alileta kikiwa kimabaraka, shetani anabadilisha. Mungu anasema hivi ifanyike hivi, lakini shetani anabadilisha. Kwa hivyo wapenzi, ni ombi langu kwamba tunapoangalia sasa fungu la mwisho ambalo nilikuwa nimeahidi, ndio naona labda ya tutasoma mafungu mawili. Wacha tuanzie na lile ambalo nilisema watu kuombewa wanaanguka. Hebu tumalizie tusome hiyo, alafu sasa nimalize na fungu ambalo linaweka hii theme. Mnakumbuka tukisoma Isaya? Ndio nimalizie pale. Tunasoma mafungu mawili pekee. Kwa hivyo kama uko na swali uliza. Tunasoma kitabu cha Marko 9 verse number 17. Na pia tunasoma kitabu cha Isaya. Unakumbuka tulisoma 24 verse 19 na 20, lakini sasa nataka tusome verse 4 mpaka 6 na hii itakuwa ya mwisho. The last act in drama. Wapenzi, nasikia kwamba hatujaguza sana, lakini Mungu anasema manabii watakuwa wanaitisha moto kutoka mbinguni na shuka. Na ni ukweli wataweza. Unaona siku hizi usiende kusema manabii ni uongo kwa sababu hawaponyi. Kunao wanaponywa ukiona. Lakini Roho Nabii inasema Mungu ataruhusu wakuwe na nguvu za shetani za kufanya hiyo kazi. Tusishtuke, maana hata shetani hujifanya anakuwa malaika wa nuru. Kwa hivyo mimi eti nimeona mtu eti amekuja akiwa hivi, hata kama wengine walikuwa wanafika. Unaona uko hivi, naombewa inarudi. Lakini yaani najitoa punishment ama mjaona hao. Nena hata mkono yangu ilikaukia hapo. Nakaa siku yote kabisa ili wewe ndio uone iko hivyo. Alafu next Sunday nakuja, naambiwa nyorosha. Nyorosha vizuri. Nyorosha. Inafanya. Sawa, kuna wanafanya, lakini saa hizi hata akuwe ni kipofu mwenye nimeona akizaliwa na aponye, mimi nitoshi kusema huyo nabii wa Mungu. Kwa sababu Yohana Mbatizaji anaitwa nabii mkubwa kuliko manabii wote na hakuna hata muujiza mmoja aliyofanya. Biblia inasema hivyo. Sasa mbona mimi kwa sababu umefanya miujiza na nikipima maandiko au uendanishi nayo niseme wewe ni nabii wa Mungu? Hata shetani anaweza akafanya hivyo. Roho Nabii inaniambia kwamba shetani atakuwa analeta magonjwa na anakuja anayapona, watu wanaamini huyo ni mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Najua tumechoka na tunamalizia pale. Msomaji, Marko 9 mstari wake wa 17.
Naam.
Kuna huyu mtu ambaye analeta kijana wake ambaye ana pepo bubu. Hebu sikiza.
Marko 9:17 inasema,
Ehe, soma. Nini?
mtu mmoja katika mkutano akamjibu, Mwalimu, nimeleta mwanangu kwako, ana pepo bubu.
Okay, ako na pepo yupi?
Bubu.
Ako na pepo yupi?
Bubu.
Inaanza sasa ako na pepo.
Nini inasema hivyo spirit? Yako inasema yana damp spirit. Ama
Nasema
damp spirit. Sawa. Ana pepo bubu, twende.
Naye hutoka povu na kusaga meno
Na huyo nalia akimpata anatoka povu na kusaga meno na kukonda.
na kukonda. Nikasema na wanafunzi wako wamtoe pepo, wasiweze. Akawajibu akasema, enyi kizazi kisichoamini.
Kuna kitu hujasoma.
Akajibu, akawajibu,
Si hapo. Hapana, si hapo, hapo juu. Hapo kusaga meno, umwangusha chini.
nasema
Kuanzia 17.
na mtu mmoja katika mkutano akamjibu, Mwalimu, nimemleta mwanangu kwako, ana pepo bubu, na kila ampagapo humbwaga chini.
Kila mpaka hapo hiyo ulisoma?
Ni I think nilisoma, sijui.
Haukusoma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu pepo ampagapo anambwaga.
Chini.
Mbona kanisa zetu watu ama mbona kanisa ya Wakristo siku ya leo wakishikwa na Roho Mtakatifu wanaanguka chini? Si tusome mitume. Mitume si walikuwa katika nyumba, upepo ukakuja, ndimi zikatulia.
No.
Petro alianguka chini ama nani tunaambiwa alianguka chini? Yaani usome Ezekieli, sina muda. Ezekieli hata wakati mwingine wakati anachukuliwa sasa kwa maono anataka kuenda kuonyeshwa kitu fulani, alikuwa anasema alikuwa amelala, Roho wa Mungu anakuja anamuingia, anamsimamisha, anamuonyesha. Sasa kama yeye alikuwa anasimamishwa, mbona sisi mtu anapoingiwa na Roho akiombewa anaanguka chini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Wapenzi, ni maandiko tusome. Kwa sababu hakuna vile mtu ataombewa aanguke chini. Hiyo si pepo wa Mungu. Hiyo sio pepo. Na basi kama ni hivyo, pasta kabla hata aanze kuombea na fire anaanza kuanguka chini, anaanza kuomba labda akiwa chini. Kanisa yote inaanguka chini. Mpaka kuna mtu alikuwa na make jokes, of course si kweli, lakini alikuwa anasema yeye kitu mshangaza ni kwamba watu wote wanaweza kaambiwa waombewa waanguke chini, lakini cameraman afanye nini? Ni mzaa alikuwa anajaribu. Sawa. Kitambaa inafanya hivyo. Sasa kama William akianza kuanguka kamera lazima kuanguka kwa sababu miguu labda itapita nayo. Anyways, nasema ni mzaha, lakini Yesu analisha watu 5,000. Sasa hizi watu 5,000 analisha Pastor Mo. Yeye akitaka gari mnamtolea pe. Mshiriki akitaka anaombe. Mbona Yesu yeye hakuwa nani? Yesu alikuwa anasaidia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo ni ombi langu tu kwamba Mungu atuamshe mafikira yetu. Atuamshe nini? Nilipeana ahadi kwamba hili ndilo namaliza nayo. Tusomee hii ndio sasa nieleze. Sasa swali ni je, tumeona kwa hakika dunia itaisha. Tumerudi kule mwisho, ndio mahali tulianza. Tuko na uhakika dunia itafanya nini? Hiyo tuna uhakika, maana yake Mungu alipoachilia dunia wakati wa Nuhu, basi akiachilia tu aache roho wake, aache kuzuia watu, watu watajiangalia. Sasa swali ambalo tuko nalo ni je? Swali tuko nalo ni je? Swali tuko nalo ni je? Ikiwa basi tuna uhakika kwamba dunia kweli itaisha, ikiwa basi tumethibitika, ni nini kinachofanya dunia iangamie? This is the last act in the drama. This is the last act in the drama. Sababu ya dunia kuangamia, sababu ya watu kukua kwamba hakuna amani, na unaona, na ninasema bila mzaha, ikiwa Ruto angesikia hii na ifuate, ikiwa Ruto angesikia inafanya nini, wakiwa na Gachagua wangesumbuka tena. Si wanang'ang'ana sijui uchumi mpaka Gachagua anasema I'm a very sincere person. Ya ni mtu hapa Nyeri ama very serikali ina pesa, tunajaribu nini? Civil servants sijui hawajalipwa. If they will follow this, if they will follow, amini, hii Kenya hakuna nchi nyingine itaisimama kama sisi. Amen. Hebu sikiza sasa tunapomaliza. Soma.
Nasema dunia inaomboleza, inazimia.
Ndio.
Ulimwengu unadhoofika,
Dunia inaomboleza ama nyinyi mnafikiria uchumi ya Kenya itakuwa nzuri?
inazimia.
Mimi nashangaa. Mpaka watu wa serikali wameambiwa sijui watakatwa 3% iende kwa OC. Yaani tax inaenda kipande ki.
Mimi sasa tukaongea na mtu kaambia enyewe kama hiyo mpango vile wanasema wataitekeleza ndivyo watafanya. Mimi naona sasa nimeona inataka kusikia. Mimi naona hii nchi itarudi. Niambia wapi? Hiyo pesa inakatwa lakini labda inaingia kwa mfuko ya mtu. Hiyo ndio kitu. Unanipata? Wafanyikazi wa serikali tax inaenda ikiongezwa. Sijui kama civil servant ndio wamelipwa ama hawajalipwa. Na by the way, si Kenya pekee. Unafikiria, unajua America iko na deni ngapi? America as a superpower, it has, last time I checked, it has, I don't know, 30, I think iko na about 34 point something trillion dollars. Sasa si Kenyan money, trillion dollars. Kama si 34 ni 334. Yaani deni ambayo hata ifanye nini iwezi kalipa. Ah, mjanielewa. America, United States of America iko na deni. Ndio tuulizane hiyo deni wamekopa wapi? Si America inasaidia Kenya?
Si hata ndio nilikuwa nataka kuuliza, walipata deni wakitoa wapi?
Yesu, last Sabbath kama ulikuwa tulisoma kuna mfalme wa hii dunia. Unaona Panadol unanunua kwa hospitali shilingi 1. Kuwa na uhakika pesa hiyo inarudi mpaka Vatican. Ni cheni.
Ati unasema
The richest. Unaona IMF inaitwa International Monetary Fund ni ya Vatican. Pope ndiye the owner. Pope akisema utajiri wake anataka. Ama unauliza mbona Obama anaenda kumpigia magoti? Anaitwa Baba Mtakatifu. Biblia inasema ni mzee wa kuheshimiwa. Pope hata Biden akienda kwake anampigia magoti hivi. Ndiye the most powerful person in the world. Utajiri yote ni yake. Na huwa anapeana vile anataka. Ndio maana tunaletewa mke wa Biden anakuja anapeana sijui 19 ni milioni ama ni nini, watu wanakubali gayism. Anakuja leo nini inapitishwa, anaenda pesa inatumwa. Wao ndio si uangalie saizi Uganda wanafanyia nini na Amerika. Saizi Amerika wamefinya sana Uganda kwa sababu ya Museveni hiyo bila alipitisha. Lakini Amerika tunajua ni mtu wa mkono wa Pope. Si tumesoma unabii mnyama wa kwanza na wa pili? Tutachunguza tukipata muda. Kwa hivyo anyway, dunia inazimia. Soma soma soma. Sikia dunia tena msomaji.
Dunia inaomboleza,
Dunia inaomboleza, dunia yote inaomboleza. By the way, si Kenya pekee, hata US saizi. Uliza watu ambao wako huko, wanalalamika. In fact, niko na marafiki wachache ambao wako huko, wengine labda kwa shughuli za masomo, wengine walienda kwa ajili ya kazi. Lakini wengi ukiongea nao wanasema wanalipwa pesa mingi ndio, lakini kulingana vile hali ya uchumi imepanda, wanabaki pesa wanabaki nao ni kidogo sana. Sasa unaishi nyumba mzuri, lakini iko so expensive, pesa wanabaki nao ni pesa kidogo sana. Tuendelee. Wengine wanatumia credit card. Sawa, ako na gari, lakini madeni yako nayo. Wengine wamechukua mortgages. Mortgages ni nyumba kubwa unalipia polepole. Unapata madeni wako nayo ni madeni makubwa. Twende. Dunia inaomboleza.
ulimwengu unadhoofika, unazimia.
Ulimwengu unadhoofika. Ulimwengu unazimia.
Watu wakuu wa dunia wanadhoofika.
Watu wakuu wa dunia wanadhoofika.
Tena dunia imetiwa unajisi,
Tena dunia, sababu ya kudhoofika ni kwa sababu imetiwa unajisi na watu wanaoikaa. Soma.
kwa maana wameziasi sheria,
Kwa maana watu, oh, sikiza kitu simple. Dunia inadhoofika kwa sababu wameziasi.
sheria, sheria,
Wameziasi. Mungu anasema mwanaume na mwanaume waoane. Sasa basi sisi kama Kenya, eti rais wanaenda wanaomba hivi, samahani mimi si mwana. Wanaenda wanaomba hivi eti wanaombea hata nchi. Sasa watu wanaombea nchi na basi wamekubali mjinga kama huo ushoga na nini ingie huyo, wanaomba Mungu ama wanacheza na yeye. Hata mwenye anashikanisha hiyo nini kwa sababu zinashikanishiwa kanisani, wanaombea hiyo wanabariki hiyo ndoa na jina la nani?
kanisa gani?
Anglican na nini mingi zimefanya hivyo. Na hata wa Sabato ya Germany kuna pasta ambaye ni anaweza kalala na mwanaume na mwanamke. Yeye alisema alikiri na bado ni pasta na analipa na mshahara.
Na ni pastor wa nini?
Wa SDA.
SDA kanisa, nyumba ama washiriki?
SDA ya General Conference.
Hiyo ni nyumba, sio washiriki.
Okay, sawa. Lakini nataka kusema kwamba uovu wote umeingia. Bwana Yesu asifiwe. Sababu ya shida hizi zote si mingi, ni kwa sababu watu wameziasi.
sheria.
Sheria.
Na nikafanya study ambayo nilikuwa nafanya, nimeambia Wilson leo asubuhi kwamba study ambayo imefanywa inasema kwamba hata kukiwa na njaa mwaka wote wenye kushikwa na njaa sana, if watu wangekuwa selfish, chakula ambacho kinalimwa mwaka ambao kuna njaa kabisa kinatosha binadamu wote wakule na washibe.
Shida ni je, mimi kwa sababu niko na store yangu na najua Disemba hakutakuwa na chakula huku, store yangu siwezi nikauza. Nitasema nataka kuuza gunia 2 huu mwezi. Yaani mahindi ikae mpaka pesa zifanye nini?
Ipokee.
Watu wamekuwa so selfish. Unanielewa? Mpaka chakula kingine sijui enda kwa wale wako na mtandao, tukitoka hapa enda mfanye useme Kenya wastage yenye ina happen per year in zinaitwa aje, ni silo sana mali mahindi inastoiwa. Nilisoma mahali mpaka it goes up to 40% of total harvest. Unashika hiyo kitu. Si saizi unga ya nini iko na sijui 200 sijui nini. Mimi si it at times goes up to 40% wastage. Chakula ambacho kimeharibia kwa store za Kenya. Sasa unauliza ni nini ina happen? Ni nini kinachotoka? Ni kwa sababu watu wamekataa kumjua Mungu. Kwa hivyo kwa sababu wameasi sheria, utu umeisha ndani yao na kila mtu anatafuta tamaa. Kwa sababu watu wameziasi sheria. Maliza msomaji. Na sasa la muhimu zaidi ambalo la kushtua zaidi, sikiza. Watu wameziasi sheria. Watu wanasema sheria zilipigiliwa msalabani, eh?
Wameibadili amri,
Watu sasa shika hapo. Hapa hawasemi amri, hawasemi masheria, wanasema wameibadili. Hii ni umoja, wameibadili amri,
wamelivunja agano la milele.
agano. Bwana Yesu asifiwe. Sitaki tuingie sana, lakini ukisoma katika kitabu cha Ezekiel 20:20, ukisoma kutoka 31 verse 17 inasema sabato ni agano la milele. Unaona vile wanaweka prayers day, waseme hii dunia, sikiza, Ruto akuja aseme kwa sababu labda anajua sijui, lakini naamini anajua, aseme tunataka tutafute Mungu kwa kweli, sio kwa kona kona, tutafute kilicho cha kweli. Ruto aseme hii mambo ya ushoga, hii kitu si ya kweli. Hiyo anajua, aanze tu na vitu zenye anajua. Finally Mungu amuongoze aseme sasa nataka tutafute ukweli wa Biblia. Sisi ni kanisa ambalo tunajua Kristo, tuite wasomi wote tusome, kitakachokuwa cha kweli tufanye. Na aseme kwa sababu nimeona hivyo, serikali yangu kutakuwa na uhuru wa Sabato. Kwa hivyo Sabato ni public holiday. Institution yoyote ikuwe ni private ama sio nini, Sabato watu wapewe ruhusa wa kwenda Sabato. Wenye wanataka kwenda kanisani waende. Umenipata? Umenipata? Alafu badala hata kuenforce amri hizi za nini, ikuwa kwamba kama 10 Commandments ndizo wanazitumia kuangalia kama mtu amekosea ama hajakosea. Nakwambia hii nchi uchumi utaanza kupanda polepole. Uchumi utaanza kupanda polepole. Familia yoyote, kwa sababu Biblia inasema righteousness exalted a nation. Mahali ambapo kuna haki ya Mungu, hiyo taifa inainuka. Taifa lolote lishainuka, hata Amerika ili ikuwe superpower, ni kwa sababu walisema state na religion hazitaungana. Lakini sasa kitu wanataka kufanya ni kuunganisha state and religion. Wapenzi, the last act in the drama is kuabolish the commandments of God including the Sabbath. Ni hiyo wakati inapofanyika, you can be 100% sure hiyo dunia ni kuisha inaisha. A good example, enda tu usome kitu inaitwa French Revolution. French walisema hakuna Mungu, ikatangazwa kwa parliament. Unaona kama vile Supreme Court inatoa amri, walisema kwa parliament na ikaandikwa sheria hakuna Mungu. Watu wakafurahi. Watu wakafurahi, wakarukaruka kwa streets na nini, wakaambiwa hakuna Mungu na hakuna sheria. Kwa hivyo wewe fanya vile unataka. Kwa hivyo kumaanisha mtoto akisikia kwenda kuchukua mama yake kama mkewe ni sawa. Yaani hizi vitu zinakaa kutushikilia ni ndivyo waliambiwa. Hiyo taifa sijui nilisoma wanasema ni miaka ngapi, iko kwa history, though pia Great Controversy inaeleza. Taifa hiyo kipigo ambayo ilichukua. Alafu kwanza kuna walienda pia wakasema wiki sio ya siku 7. Hiyo kwanza ilikuwa hatari, wakasema wiki ni ya siku 10. Watu walikuwa, kulikuwa na vita, kulikuwa na mauaji, kulikuwa na wizi. Yaani taifa ikadhoofika kabisa mpaka leo it stands as an history. Kitu ambacho ilipata ni kitu ambacho haijawahi tena. Kama vile Misri, Farao anaambiwa ruhusu wana wa Israeli waende, anasema Mungu ni nani? Yaani unataka kumaanisha kwa unajua kuna Mungu, Mungu ni nani huyo ambaye amekutuma? Kipigo mapigo ambao walipata, si walipata mapigo 10. Dunia nayo iko karibu kuchukua mapigo 7 ambayo ya kufunua. Kwa nini? Watasema hakuna sheria. Kusema hakuna sheria ni kama kusema hakuna Mungu. Kwa nini? Tulisoma Sabato iliyopita, kusema hakuna katiba ni kusema hii nchi haina nani? Haina rais. Katiba inaeleza ili mtu akuwe rais anaenda kwa uchaguzi na nini?
Unanielewa? Kwa hivyo kusema hakuna katiba ni kusema hakuna serikali na hakuna nani. Kusema hakuna sheria za Mungu ama sheria za Mungu zilisha ni kusema hata huyo Mungu hayu.
Hayuko.
Yenyewe Mungu atasema okay, mnasema si yuko na mimi nataka nijiondoe. Mnadhani tutabaki nini? Mapigo saba yanakuja kuanguka mbinguni. It's the last act in the drama. It's the last act in the drama. Abolishing of the Ten Commandments of God, specifically the seven. Na hiyo the fourth commandment ambayo inazungumzia the seventh day of the week. Watu wakisema hakuna sabato, watu wakisema hakuna sabato, unajua sabato sababu moja ni ukumbusho wa uumbaji. Mungu aliumba siku sita, ya saba akafanya nini? Akapumzika. Ndio amri pekee anapeana siri yake, anasema mimi ndimi Mungu niliyewaumba nikafanya yote, anajiita kwa hivyo watu wanapokataa, na wakati itakataliwa as a nation. Na nataka kusema hivi pia bila woga, kuna uwezekano miaka 10 haitaisha. Tuko 2023. Kuna uwezekano miaka 10 haitaisha haijapitishwa katiba ambayo inasema watu waende Sunday kanisani. Hiyo ndio sheria, na siku nyingine yoyote iruhusiwi. Hawapeani na Waislamu. Waislamu kwa Korani wanaambiwa wasali mara 5, na ukisali unakimbia kwa kazi zako. Hivyo ndivyo Korani inasema. Kwa hivyo hao hawatunzi Friday, lakini wenye wanapigana nao ni Wasabato. But wait for that moment, wakati hiyo kitu itawekwa, na nawaambia iko karibu. Wakati itakapowekwa, it will be the last act in the drama. Kipindi cha lala salama, kila uovu utakuwa umefunguliwa. Kuna tarehe sijui ni tarehe 20 wakati ambapo inasemekana sijui bunge imevunjwa. Ushasikia kitu kama hiyo? Mpaka kuna wakati sijui tarehe 20 wote ambapo inasemekana hata polisi ni kama polisi wanaacha misako misako. Ushasikia kitu kama hiyo ama ni kwetu wanasikia? Ile ni sawa. Lakini itakuwa kwamba every force imeruhusiwa kufanya kitu chake. Na hiyo kitu iko mbali, imeanza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimeenda sana, nimekaa sana, lakini sijui kama tumejifunza kitu. Kama kuna swali niulizwe, kama kuna swali niulizwe, na ya sana swali ndio nikaweze kuomba. Siku tulienda kuingia basics mingi tukakaa, lakini samahani sana. Wanafunzi wenye tuko ni tumezoea kukaa lecture 3 hours. Lakini kanisani hakuna kitu kama hicho, na si ya kukaa sana. Na ngoja maswali. Msipouliza mimi nauliza. Ama dakika nini? Imefika 11 what? 12. 12?
6.
Sawa, tumekaa sana. Aha, swali? Okay. Hamtaki kuuliza swali? Niulize.
Swali sasa, swali kuuliza swali ama kuhimiza. Vile ningependa ama kwa mawazo yangu, hiyo Mathayo 24, fungua Mathayo 24 na bado manabii ya uongo waweze wasome, waone TV juu hiyo ndio ufunuo ambayo wamepewa wakati huu. Wasome Biblia na waangalie runinga, wataelewa wakati wako. Hapo ndipo tu naweza wapatia.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa na swali na nilikuwa nataka kila mtu ajibu, lakini muda umeisha.
Hata mimi niko na swali
Uliza sasa.
hii ya mafuta, kwa sababu ukiangalia Biblia sana sana kuna wakati mtu akiwa a priest ama walai walikuwa wanapakwa mafuta, kama anataka kuwa king kama Saul aliweka mafuta. So hii mafuta ilikuwa inamaanisha aje? Hii ni kama walikuwa wanateuliwa, yani mafuta ni kama ilikuwa inatumika kuteua mtu fulani akuwe kwa kitu fulani. Na kuna mahali pia ilikuwa inaonyesha alipakwa nani mafuta ndiye apone ama inaweza tumika kwa upande ati ya uponyaji ama itumike.
Swali mzuri. Swali mzuri. Mafuta inaweza ikatumika kwa upande wa uponyaji. Mafuta imeandikwa inaweza ikatumika kwa uponyaji. Bwana Yesu asifiwe. Katika kitabu cha James. Biblia yako mtu anaweza akasearch. Mose.
Saidia hiyo simu yako kidogo, sababu yangu inatumika hapa. Kitabu cha James chapter 5. James chapter 5 tuanzie verse number 16. Ama sawa, hebu kidogo tu tuanzie verse 13.
Verse 13.
Na tusikie vizuri vile inaenda.
Inasema, mtu wa kwenu amepatikana na mabaya, na aombe.
Mtu wa kwenu amepatikana na mabaya na aombe.
Ana moyo wa kuchangamka.
Ana moyo wa kuchangamka na aimbe saburi. Twende.
Mtu wa kwenu amekuwa hawezi, na waite wazee wa kanisa, nao wamwombee na kumpaka mafuta kwa jina la Bwana.
Asante. Umesikia hapo? Waita wazee wa kanisa wamuombe na kumpaka.
Ni mafuta gani sasa? Ni ya Elianto, ni ya Vaseline?
Napenda hivyo, napenda hivyo, napenda hivyo. Kwa hivyo kwanza kuna mahali mafuta yanatajwa yakihusiana na uponyaji, si ndio? Lakini pointi ya pili ni wazee wamuombe. Kwa hivyo hata tungeanza kuuliza sasa, umeuliza ni mafuta gani, lakini pia ningependa kuuliza ni wazee kina nani? Pasta ndiye mzee. Mwenye anahubiri kwa redio ndiye mzee. Unaona kuna maswali? Unaona kuna maswali? Mzee ukitaka kumuelewa Biblia inaeleza mzee akuwe mtu wa familia njema ambaye ni nani nani kwa Timotheo. Anapozungumzia bishop, bishop ndiye bado mzee. Si bishop yenye inatumika kanisani na reverend, bishop kulingana na muktadha wa Biblia. Lakini mafuta ambayo inayozungumza hapa iko interesting. Hiyo ni James chapter 5. Kidogo tu ninapojibu hilo swali, na napenda maswali kama hayo maanake yatatusaidia kuelewa sana. James chapter 5 tumesoma verse number 14, si ndio? Nataka nijibu na fungu lingine. Fungu lingine ambalo nataka hapo tukaweze kusoma. Tusome Mark chapter 6 verse 12 and verse number 13.
Inasema, wakatoka wakahubiri kwamba watu watubu.
Hao ni wanafunzi wa Yesu.
Naam.
Unanipata?
Naam.
Ni wanafunzi wa Yesu.
Wakatoa pepo wengi, wakapaka mafuta watu wengi waliokuwa wagonjwa, wakawapoza.
Bwana Yesu asifiwe. Oh, mimi kitu kinanifurahisha kuhusu Biblia ni eti Biblia inajijibu. James amesema mtu akiugua aite wazee wamuombe, wampake mafuta atapona. Wanafunzi wa Yesu tumeona kuna mahali wameenda wakafukuza mapepo, wakapaka watu mafuta na waka. Sasa swali bado hatujaelewa ni mafuta gani walipaka. Sasa hebu tuulize hapo juu kama Yesu kuna mafuta aliwapea yenye walikuwa wanaenda waki. Umenielewa? Si tuko pamoja? Tuone kama kuna tuchupa walikuwa nato, na hata tuulize kama walikuwa wanauza. Lakini tu kujibu hiyo kwa sababu sitaki tuingie sana, waliambiwa mmepokea bure, peaneni.
Bure.
Kwa hivyo hata ingekuwa ni mafuta ya Elianto walipewa bure, wapeane. Hawajanielewa. Yesu aliwaambia mmepokea bure, mpeane bure. Lakini hebu tuone kama kuna mafuta walipewa. Ama hiyo mafuta ni nini? Hiyo 6. Hiyo 6 anzia verse 7.
Verse 7. Akawaita wale thenashara, akaanza kuwatuma wawili wawili, akawapa amri juu ya pepo wachafu, akawakataza wasichukue kitu cha njiani isipokuwa fimbo tu, wala mkate, wala mkoba, wala pesa za bindoni.
Okay, kwa hivyo waliambiwa wachukue nini na nini? Kwanza hawakuwa na hata mkoba. Kwa hiyo mafuta hawangeibeba kwa mikoba. Tuendelee tu.
Lakini wajifungie viatu. Akasema, msivae kanzu mbili. Akawaambia, mahali popote mtakapoingia katika nyumba,
Tafadhali tusikize hapa.
kaeni humo hata mtakapotoka mahali pale.
Twende.
Na mahali popote Wasipowakaribisha ninyi wala kuwasikia, mtokapo huko, yakung'uteni mavumbi yaliyo chini ya miguu yenu kuwa ushuhuda kwao. Wakatoka wakahubiri
Kwa hivyo shika hiyo point. Wakatoka wakahubiri
kwamba watu watubu.
kwamba watu watubu. Hata achia pale. Mafuta ambayo inawakilisha hapa ambao watu walipakwa ni kupewa habari njema, hasa zinazoleta kutubu. Na hata wazee, na unishike vizuri hapa nieleze mbona ni wazee. Hapa nishikwe vizuri kabisa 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 kabisa. Wazee wanaambiwa wakuwe watu wanaweza wakafunza kanisa. Kwa 1 Timothy chapter 3 ni sababu hii. Wakati mtu amekuwa, ninapokuja magonjwa mengi, actually magonjwa yote ni kwa sababu ya dhambi. Inaweza kuwa sio dhambi yake, ni dhambi ya wazazi wake. Inaweza kuwa ni dhambi ya kukula vibaya ama kuishi vibaya. Wazee wanapoenda kwa huyu mtu, wanaongea na yeye, wanamuombea na zaidi wanamfunza amri za Mungu, huyu mtu anaweza akaona dhambi zake ama mahali amekosea. Unanielewa? Na huyu mtu akielewa kwamba ni kukula nilikula vibaya, ni hivi nilifanya vibaya, na kuna uwezekano hiki ndicho kimechangia nidhoofike, huyo mtu anapotubu, wazee wakimwombea kwa Mungu, Mungu anamponya. Hiyo ndio inaitwa mafuta. Hata nikuthibitishie kwamba mafuta ambayo yanayozungumzia si wanapewa mafuta wakapona. Hebu sikiza Biblia inapozungumzia mtu ambaye ameugua vile ambavyo anaponyeka. Umenipata? Psalms 103 verse number 3. Sikiza. Ni mfuatano tu. Kwanza tumeona hawakuwa wabebe kitu. Si ni ukweli? Hawakuwa wabebe kitu. Kwa hivyo hata mafuta hakuna yenye waliambiwa wabebe mafuta yenye inaonekana. Naelewa pia tena hata kwanza tulikuwa tumesoma tukaona mafuta ni Roho Mtakatifu. Na huyo Roho Mtakatifu anapeanwa kupitia kusoma neno. Soma 103 verse number 3.
Zaburi.
Akusameaye wakahubiri Injili watu watubu. Shika hiyo point. Alafu wakafukuza mapepo, watu wakapakwa mafuta wakaponyeka. Soma.
Akusamehe maovu yako yote,
Mungu anakusamehe maovu yako yote,
akuponya magonjwa yako yote.
akuponya magonjwa yako yote. Kwa hivyo ili Mungu aweze kuponyeka, hata wazee wanapokuja kwanza ni wakuje wakusaidie kuelewa neno na wakuombee kwa Mungu upate kusamehewa. Ukipata kusamehewa, basi utapona ugonjwa. Kwa hivyo wazee wanapokupaka mafuta ni ile hali ya kukulisha neno la Mungu na kukuombea kwa Mungu kwa rehema zake. Wakatoliki, mimi nimekuwa Mkatoliki kutoka kuzaliwa, kuna mafuta inaitwa mafuta ya wale wafu, ya wale wagonjwa. Mafuta ya baba yake. Unaenda siku unapewa msalaba na tunaombewa. Samahani sana, watu wengi wenye hupewa hiyo huwa wanakufa. Sijui kama
Hii umesema Zaburi.
103 verse 3. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo sio mafuta ambayo inabebwa. Wazee, si ndio tuko pamoja? Sio mafuta inabebwa. Wazee wanaambiwa ili kwamba wakuje wakulishe neno la Mungu na wakuombee mbele za Mungu. Ni mafuta ya toba. Amen.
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 Ya acha tu tuende na hiyo kwa sasa. Mama Mose, unaweza kuwa umeridhika?
Eh, eh.
Na ikiwa mtu ataniwa wewe mpeleke kwa maandiko, mwambie ni kweli mafuta ilikuwa inapeana, lakini wanafunzi wa Yesu hawakuwa wamebeba kitu, ni mafuta gani? Hata usimjibu, mwambie ni mafuta gani yenye wanafunzi walikuwa wakipeana. Alafu pia muulize hiyo mafuta ilikuwa inanunuliwa. Kwa sababu kama ni Wakristo hatufai kuuza, kama si ni Mungu amekupea. Sawa, tu assume ni Elia si basi tupeane bure.
Na tunaye mtaalamu anasema hii alipewa na Mungu.
Sasa unaona kama alipewa na Mungu, apee pia watu bure tu. Si ni Mungu alimpea? Na Mungu hakumlipisha pesa, apeane bure. Amen. Amen. 10 verse 8, 10 verse 8, Matthew ina confirm hiyo. 10 verse 8. Andika hiyo tu. Hebu uanzie 10 verse number ya 8, sawa.
Matthew inasema,
Ni hicho hicho tu chenye tumesoma. Unaona kitu tumesoma kwa Mark chapter 6. Iko kwa Luke chapter 9 na iko kwa Matthew chapter 10. Sasa Matthew 10 verse 8 inasema aje?
pozeni wagonjwa,
Wanafunzi wanaambiwa pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo.
fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo. Mmepata bure, toeni bure.
Basi.
Mbona sasa ununue mafuta 3,000 ama 1,000? Umepewa bure, peaneni
Bure.
Si hata hiyo pekee, ukienda kumwambia sawa basi ulipewa bure, peana bure. Unajua hiyo mtu mtagombana na yeye. Mtagombana. Mimi nabii eti anasema elfu kama uko na 3,000 kuja mafuta mimi nikuje. Pastor. Nini? Unataka mafuta? Eh, lakini sina pesa. Wewe nitakuombea. Ah, ni pesa ulipewa bure na Mungu. Utaanza kusikia hiyo pepo inakutumia ndugu. Huyu ndugu anatumiwa na pepo, tumuombe, ataanza kuifeka hapo, uonekane kama mtu ako na wazimu. Huyu ni pepo anamtumia. Wewe unataka kuombewa. Yaani utafukuzwa kwa njia nyingine. Kwanza wenye wanakuanga na mambo utachukuliwa juu juu. Hizi kanisa kubwa. Umepewa bure, peana bure. Wewe mwambie pastor, nimekujia mafuta. Mpe, anakupatia 3,000 na mpe. Hata akiwa anahubiri anaweza akapausia akupatie pesa umpe hiyo mafuta ambayo imeombewa. Huyu anasema hana pesa. Sasa atabadilisha tu sura. Nilionyeshwa jana pepo akikuja kanisani akijifanya sasa huyo pepo itarushwa kwako. Mungu atusaidie, Mungu atusaidie. Lakini nadhani tumejifunza kitu. Amen. Tumejifunza kitu. Haikosi tumesoma kitu. Hata kama ni kidogo chenye tumejifunza, Mungu asaidie kiishi mioyoni mwetu. Amen.
Amen.
Wacha tuombe. Mtakatifu Bwana Mungu tupendaye, hiki ni kipindi cha lala salama ambapo shetani anaandaa malaika zake kwa sababu ya vita vikuu vinavyokaribia. Nawe Mungu unaamrisha malaika wako wakalinda wana wako na kuwajuza kweli, ili kwamba nao wakaandaliwe kwa shinda na taabu na dhiki ambayo inakuja katika dakika za mwisho za ulimwengu huu. Tunajua jambo la mwisho kabisa katika dunia hii ni watu kusema sheria yako si ya milele na sheria yako si ya kushikwa na kuivunja hata sabato yako. Mambo haya tumeona dalili zake, na hivyo Bwana tunajua hayako mbali. Ombi letu ni kwamba Bwana, kunapo mchafuko wa manabii wa uongo na vitu mingi ambavyo kweli Bwana si vya kibiblia, ombi letu ni kwamba Kristo tuandae kwamba tukaweze kujua kilicho kweli, nayo kweli hiyo ikatuweke huru, na zaidi tukaandalike kwa ajili ya kuja kwako. Tafadhali Kristo, ni ombi langu tu. Ikiwa Kristo, na najua kwamba ni mapenzi yako kwamba watu wote wakajue kweli na kuokolewa. Kristo tafadhali tuneemeshe, tujalie kwamba tukapate kuandalika kwa ajili ya ufalme wako ujao. Kristo tafadhali tusaidie, tuna shida mingi, tuna dhambi mingi, wacha tukapate kusamehewa Bwana. Tafadhali Mungu tuhurumie, tusaidie, tuandae kwa ufalme wako. Hili ndilo ombi letu kwa imani, katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amina. Mungu apate kutubariki.
Amen.
Labda tutangaza kwa sababu in case pia kuna maji ambayo yako hapa, ukisikia kuna kiu, washroom pia ziko ile sehemu, unaingilia tu kwa hiyo corridor. Kwa hivyo tujihisi huru kwa wageni, si ndio? Hapa tu kwa hiyo corridor unaingia huko kuna maji na kuna washroom pia sehemu. Mungu apate kutubariki. Tunakuwa na break ya dakika kama 5 ndio sasa turudi.